Ukimwoa yule, ah, imepita hiyo.
Acha hizo kweli.
Yaani imepita hapa cheleko, sio mdundiko, sio udidi, kijijini kutadamshi. Ninavyokujua umekuja kijijini huku na mihela yako. Ah, kila mtu atajua nani kaoa.
Nimechagua lakini.
Eh, umechagua ndugu yangu. Vingoma ngoma vinini yani kijijini patadamshi sana.
Afu uko vizuri yule.
Mama, shikamoo.
Marahaba, umerudi?
Eh, nimerudi.
Haya. Nia.
Be mama.
Hebu njoo kwanza.
Ah, nami.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Yaani ni jambo la kufurahi kwanza.
Jambo gani tena hilo mama?
Unamjua yule ali nani yule?
Alishanto?
Ehe, Alishanto. Kaleta barua hapa.
Barua?
Eh.
Sasa mimi ninavyofahamu pale mbona hamna hata kijana hata mmoja. Na hiyo barua imekujaje?
Wewe ndugu zake wote unajua?
Hapana.
Kaleta barua mwanangu, unataka uolewe.
Lakini mama, mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simfahamu. Hivi wewe ufikiria hata baadaye? Kwa maana nikakubali kuolewa afu nikaolewa baadaye ikatokea shida.
Sasa shida hiyo si Mungu ndo analeta? Kwani unaileta wewe? Yaani kuna kuolewa mwanangu, kuna kuishi kwa raha na kuishi kwa tabu. Sasa hiyo ni siri. Wewe utamwingilia Mungu kazi yake?
Hata kama mama, lakini bora hata ningemfahamu.
Eh? Olewa mwanangu, nasikia huyo mwanaume mwenyewe ana pesa hatari.
Hapana mama bwana.
Sasa kuolewa si sheria jamani.
Sasa nitaolewaje na mtu ambaye simjui?
Kwa mwanamke anayefikia umri lazima aolewe. Na isitoshe mwanaume mwenyewe ni Mwarabu.
Eh?
Haki ya Mungu. Wewe unataka Ni kweli sasa unataka nishike katika mabanda ya udongo tu kila siku?
Kweli unanidanganya?
Eh?
Wewe naye. Haya. Nimekubali.
Umekubali? Ah, maskini. Nashukuru sana mwanangu kama umekubali.
Mimi nimekubali, haina shida mama. Si unajua siwezi kukuangusha.
We, nani Mwashaba? Mwashaba eh! Wewe nawe unaitwa kama nini bwana? Njoo.
Ah, ugali.
Niambie.
Fresh vipi?
Mzima?
Mimi mzima.
Ah, mtoto unang'aa.
Wewe nao. Yaani hawachi tu mambo yako.
Sasa. Jaji amekuja kijijini, nikwambia.
Jaja?
Eh.
Kaja tangu lini?
Ana siku kama tatu hivi.
Ana siku ya tatu?
Eh.
Mimi hata sifahamu.
We. Ah. Basi mimi kama rafiki yake amekuja kijijini, pia anataka kuoa.
Jaja anataka kuoa?
Ndio.
Anataka kumuoa nani?
Anamuoa msichana fulani hivi, anacheza sana ngoma pe kijijini, anaitwa Nia.
Anataka kumuoa Nia.
Eh. Mimi nilikuwa nakwambia jaji akirudi wewe hawezi kukurudia. Oh. Namsubiri atoke mjini atanirudia, ona sasa. Ungenikubalia mimi muda wote.
Lakini wewe hizi habari una uhakika nazo?
Jaji mimi rafiki yangu. Lazima niambie kaja first time ananiambia anamuulizia Ali ugali. Mimi ndo kaniambia kila kitu na barua ashapeleka.
Hadi barua kashapeleka.
Ah, kitambo sana. Asubirie nini?
Sawa, mimi nashukuru kwa taarifa. Na kuanzia leo hili swala nitalifanyia kazi.
Ha, kwa hiyo nadhani mimi nimekudanganya. Ah, ndo nipate nini kwa mfano kama nikudanganya?
Hebu acha porojo zako nawe bwana. Basi ngoja mimi niingie ndani nikarekebishe tu.
Acha bwana zako. Fanya fanya bwana uko jikoni bwana. Mambo ya vizuri.
Sawa, mimi sina kujuaga unapenda futari.
Niko barazani hapa. Ah, sawa. Na mimi ndo nakumuta kumuta viatu vyangu hapa. Niingie kabisa kwenye mkeka.
Mabadiliko kutoka kwangu, bali utafurahia maisha ya mimi na wewe. Utasahau yote ambayo ulishapitia. Yaani utaniona kama mimi ndo naanza na wewe mapenzi. Nina upendo wa dhati sana kwako.
Sawa, nashukuru, ila nakukabidhi moyo wangu. Naomba utunze.
Nakupromise. Usijali kuhusu hilo. Nakupenda sana sana sana, na wala sina kikomo kwako.
Mambo ya kipumbavu ndio tunayataka. Jana nimekwambia usinywe chai, usinywe maji, umekunywa mimaji, umefokamia mimaji, umefokamia michai, sasa umelimwaga kojo. Na wewe unataka kuniaibisha. Ndio matatizo kulala na mbuzi ndani. Huu ujinga huu. Mimi mbuzi nawafungia bandani huko. Wewe unakuja kulala ndani ili weje ndio kuzoeana huko. Mazoea sipendi.
Odi.
Oh, Mwashamba huyo.
Shikamoo.
Marhaba.
Nimesikia Jaja amekuja.
Jaja kajaa tele kama pishi la mchele.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba kama yupo ndani naomba uniitie niongee naye.
Jaja kadamka asubuhi asubuhi. Kaenda kuzulula. Jaja anazulula yule utafikiri konda wa daladala. Anazulula yule kama daladala, kama bodaboda. Yaani roho yake juu juu. Aliugali aliugali. Kaenda kwa rafiki yake aliugali huko.
Aha. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Basi akija utamwambia Mwashamba alikuja, hata hivyo aje nyumbani.
Marhaba, hilo limepita. Mama, na mimi nakwambiaje? Bwana, ukiona choo ndotoni usikitumie. Bwana, unaweza ukalimwaga kojo kama alivyomwaga mwenzio huyo mbuzi huyo.
Mjomba bwana. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, naenda.
Ukiona choo ndotoni usikitumie, usije ukakata gogo.
Haya.
Mambo ya kijinga haya mnaniletea, unaniaibisha mimi. Wageni wanakuja alafu angalia sasa ulipomwaga kojo. Bwana. Ukata mbele na nyuma msumeno kazi yake. Ukata mbele na nyuma msumeno kazi yake. Palala mpila pam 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 palalala. Mama chanja mama chanja minja yani umakula. Mama chanja mama chanja mzionja yani umakula. Mama chanja mama chanja uliza hapa utakula watu. Ala mjomba huyo.
Ah, mjomba mjomba.
Yaani barabara naona mko kwenye matashtiti kwenye malavidavi.
Ndio.
Bwana, nyewe mnaendana mjue.
Bwana mjomba, nimeona tuje kidogo.
Marhaba Swadida, mtoto anaheshima huyu. Nyewe mnaendana, yani nikiangalia sema wewe kidogo, bwana unakaa mzuzu. Visharubu sharubu fulani alafu huyu, lakini mnaendana.
Ya bwana mjomba ndio hivyo.
Mimi naita chocolate beauty, chocolate nini mama?
Hiyo nasema.
Hiyo nakulaga hiyo namna hiyo. Basi mimi niko pale nakaangiza madikodiko. Nakumbuka kipindi hicho shangazi yako.
Shangazi.
Niko na shangazi yako. Wewe wakati haupo hapa mimi nilikuwa na shangazi yako.
Ah.
Na mimi nina mkosi kweli kweli. Mimi hata nikiweka mifugo nikiwa nafuga fuga hapa vikuku vinachukuliwa vinaliwa na mwewe. Basi shangazi yako naye yule akachukuliwa akaliwa na mwewe. Alikuwa mdogo mdogo tu. Kaondoka zake.
Pole sana mjomba.
Kwa hiyo ndo nakaangiza mwenyewe pale napata masuala ya upishi. Makati malolo manchumati.
Na mjomba kwenye kupika upo mashallah.
Nimesomea mimi hotel management, nikasomea nurse management.
Kweli.
Ila baba kuna ugeni hapa.
Ah, ugeni gani?
Yule Mwashamba sijui Mwashamu amekuja. Yule binti ambaye mmekuwa naye mlikuwa mnacheza tangia udogoni. Kaja kukusabai hapa, mimi nikamwambia bwana huyu mtu mguu wa kutoka. Jaji akaenda zake huko kuzulula.
Sawa, nitaenda kumuona mjomba.
Hilo lime nisije nikaunguza.
Sasa ngoja basi mimi nilete mkeka tukae hapa kidogo.
Ah, hilo Swadida nyie kaeni. Kwa hiyo mama leo uko hapa utapika wewe.
Hamna shida, ndo nilikuwa nataka nikwambie hicho hicho.
Hiyo ndio heshima yenyewe. Baba tumepata mke. Tumepata mke. Cheleko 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 mali kakua huyu. Tumepata mke, fanya ulete mkeka huo. Hey, tumepata mke.
Mwashamba. Nimesikia kwamba
Ndio nilikuita. Hivi Jaja, yani tangu umekuja hapa kijijini, yani hata kunitafuta haunitafuti.
Nina siku mbili tokea nimekuja. Na siku mbili hizo nilikuwa nafanya usafi kwenye kaburi la mamangu.
Sawa, tuachane na hayo. Nimesikia unataka kuoa.
Ya, iko hivyo, nahitaji kuoa.
Hivi Jaja, una akili timamu kweli wewe? Upo sawa kweli wewe? Kwa hiyo muda wangu nilioupoteza kwa ajili yako umeniharibia sana, unajua? Umeniharibia maisha yangu Jaja, tambua kwamba inaniuma.
Nisikize nikwambie, nadhani hujatambua na hujaelewa.
Yaani ufahamu wako wa akili umeishia hapo. Kipindi cha miaka 15 ambacho mimi nilikuwa town nikakuacha kijijini, nilitambua kabisa nikirudi nitakukuta ushaolewa. Na ndio maana nimefika tu, jambo la kwanza nimehitaji kuoa. Na sijakutafuta wewe, nilikuwa na maana.
Jaja, mapenzi hayajaribiwi hata siku moja. Mapenzi hayajaribiwi. Wewe unajua mimi nilikupenda kiasi gani mpaka uamue maamuzi kama hayo? Umeniharibia maisha yangu kiufupi. Sasa nisikiza nikwambie, mimi ni wako na wewe ni wangu. Yaani hilo swala halitawezekana.
Yaani sasa hivi mimi nakwambia ni mume mtarajiwa wa mtu. Nimeshapeleka barua. Sasa nasubiriwa ndoa tu. Sasa hilo swala unalowaza haliwezekani.
Sasa sikiza nikwambie, utoe barua, usitoe barua, hainihusu. Utanioa mimi tu.
Mwashamba, kwambia wewe uniambie mimi chochote. Hilo swala unalowaza akilini mwako limeshindikana. Na wewe sikuoi.
Jaja unajisumbua, mimi ndo Mwashamba. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Hey, utanijua